Wapenzi wanapambana sana kuhakikisha mawasiliano yako active, lakini hawafuatilii kujua, je, kuna maendeleo kwenye kuelekea kwenye kitu unachokihitaji. Unataka ndoa, lakini unashangaa unapigania zaidi mawasiliano kuwa active kuliko maendeleo kwenye michakato ya kuingia kwenye ndoa. Unashangaa mtu unamuuliza hivi, tutafika wapi, tutakuwa wapi? Unashangaa hakupi majibu kama tutaoana au la, lakini ukiona tu ameanza kulegalega kwenye mawasiliano unahisi nimepoteza. Sasa ni kipi bora? Azidi kuwasiliana wewe actively, lakini huku kwenye ndoa mipango na progress hakuna, au aendeleze kwenye progress ile inaendelea vizuri, lakini mawasiliano yapungue. Kwa hiyo mimi nakuwa nakushauri bora mawasiliano yapungue hata mara moja kwa wiki, lakini mwendelezo ule wa kuelekea kwenye ndoa, kwa sababu ndio kitu cha msingi kiendelee kufanya kazi. Lakini kitu cha pili.